Hey my fans, usisahau kusubscribe katika channel yetu ili kupata video nyingi na nzuri kila wakati wote zinapokujia. Bonyeza button ya subscribe na bell icon kwa ajili ya kupata notification pale tunapotupia video zetu. Asanteni na utazamaji mwema.
Tuliza Ekaite. Anaingia ndani kujaribu kumsihi na kumshauri Michael amrudishe Ekaite, lakini Michael anakataa kata kata. Hana jinsi maskini msichana huyu Ekaite aliyefanya kazi za nyumbani kwa Mr. Michael kipindi cha miaka 3 hajawahi kutukanwa, lakini sasa hivi ameanza kupata shida. Ameamua kutembea kwa mguu na kwenda katika stendi ya basi. Zile pesa zote alizopewa kama mshahara kipindi cha miaka yote 3 aliyofanya kazi ziweka ndani ya kiroba kile kimfuko alichoshikilia. Kumbe ni kipindi kile kile kuna vibaka wamemwona, wana pikipiki wamebebana vibaka wale, nakuja wamekwapua kile kikapu, wameondoka nacho. Pesa zote alizokuwa nazo Ekaite zimo ndani ya kile kimfuko. Tunarudi sasa nyumbani kwa Mr. Michael.
Oh, front.
Anakwenda chumbani sasa, anamkuta mke wake anasoma gazeti.
Oh.
I say I'm going, and she said,
Nimekutana na Ekaite anaondoka.
Oh, you mean Ekaite?
Unasema Ekaite?
You see, she's getting matured.
Nimeona anazidi kukua.
She should be thinking about marriage now.
Sasa hivi ni msichana wa kuweza kuolewa.
That Henry lives here.
Na nimekuwa na wasiwasi na huyu mdogo wako Henry, anaweza akamnyemelea nyemelea, sisi hatupa akamtia mimba, alafu tukabeba lawama zisizokuwa zetu.
I think it's a good idea.
Aha, hilo wazo kumbe ni zuri mke wangu halisi. Basi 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 njoo. Kama kawaida kinapofika kipindi cha usiku, sana huyu matatizo au disaster anamwacha mmewe Michael amelala kitandani. Kimiujiza ujiza kiuchawi uchawi, anakwenda kule katika ngome kuu kwa mama yake Kibonge Shani Yabo kuendeleza zile shughuli zao za ushirikina.
So, Lady Invader, how did Michael's mother feel when she got home? She felt terrible
Mambo yanakwenda vizuri kule tulikomtuma mtoto wangu matatizo.
and even frustrated.
Miongoni mwa watu wote wanaocheza zile ngoma za kichawi yumo yule mwanamke Kibonge Blandina, mke wake mzee Lebati, babake mdogo na Michael.
What plans do you have for your husband now? No when
Barikia mtukufu mama,
from the coven.
mambo yanaenda vizuri.
I want to replace all of my husband's wives.
Nataka mali zote za mme wangu ziwe mikononi mwangu. Nataka nisambaratishe jamaa zake wote wamkimbia, baki na mimi peke yangu.
Busy?
Hilo tu,
Be a prisoner here.
hilo ni ruksa. Haiko kiwiliwili chake kiko kule katika ngome kuu, makao makuu ya wachawi, kwa mama yake mzazi Kibonge, mama mkwe wake Kibonge Shani Yabo, mamake mzazi na Disaster.
Now, Michael. Oh, it's life for him.
Tuko tayari tumsaidie matatizo na wake wa wachawi. Ni siku nyingine, siku ambayo Henry alikuwa ndani ya nyumba, nasikia kuna mtu anabisha hodi na kwenda kufungua mlango, kumbe si mwingine, walikuwa wakuja watu wawili, Dave ambaye ni rafiki yake sana na Michael ambaye alikuwa ni MC katika harusi, pamoja na mtu mwingine anaitwa Richard.
You. Again? Your brother's best man at the wedding.
Oh, Brother David, I'm sorry.
Kama ni msiondoke, mkae angalau bado kidogo, kaka atakuja.
Down.
Yeah.
Mr. Richard pamoja na Dave ameombwa wakae.
So, how are you?
I'm fine, thank you.
How is school?
Mambo ya shule nishamaliza sasa hivi, mimi naitwa daktari.
I'm a doctor now.
Oh, a medical doctor.
Ah, umeshaitwa daktari Henry.
Anyway, this is Richard.
Huyu anaitwa Richard, rafiki wa karibu kabisa na Michael.
And he was abroad when Michael had his wedding.
Wakati Michael anafunga pingu za maisha na Alice alikuwa safari.
To come and see the latest couple.
Sasa amekuja anataka amuone shemeji yake kwanza, alafu baadaye amuone Michael ampongeze. Kumbe ni kipindi kile kile alikuwa anakuja yule Alice.
Our
Yule yule matatizo disaster. Oh, karibu karibu shemeji. Huyu ni nani? Henry ni nani huyu?
Wait a minute, Mama, madam, you don't remember Dave again?
Unikumbuki mimi naitwa David?
Yes, Mama.
Nilikuwa MC kwenye harusi yenu.
What about that?
Sasa kama ulikuwa MC, nakuuliza kama ulikuwa MC ndio kuja kutuzonga zonga.
Can I have a little rest?
These are Brother Michael's friends, though.
Shut up.
Hawa ni rafiki zake na kaka Michael.
Oh,
Sasa kama ni marafiki zake na kaka Michael, Mungu wangu, Michael ana matatizo.
he's in trouble.
My your friend.
Semaje?
Leave him alone.
Tafadhali achana na mimi. Kama mnaondoka muondoke. Jibu aliyopewa kina David pamoja na Richard imewashangaza. Wanaamua kuondoka kabisa katika nyumba ya Mr. Michael. Henry anajaribu kuwatuliza tuliza, lakini David na Richard wameiogopa kabisa nyumba ya Michael. Ilikuwa ni kesho yake. Sasa hivi walikuwa wameamua kumfuata Michael ofisini.
Hey, Richie.
Oh David, oh Richard, karibuni.
Now, Richie,
Karibu karibu Richard, habari za nasikia ulikwenda Ujerumani.
what problem can there be that we go?
Hukuhudhuria kwenye harusi yangu bwana.
My own fault.
Can you imagine that Dave and I were at your house
Naweza kuamini kwamba tulikuja nyumbani kwako jana, mke wako akatufukuza.
and asked us never to come back?
My what?
Akatuambia tusirudi pale tena.
You mean Alice?
Yes.
Alice, ndio.
Alice cannot do this.
Hawezi kufanya hivyo mke wangu.
Let me put this thing on.
Sasa ngoja niwahakikishie kwamba hawezi kufanya.
Yes.
Napiga simu alafu naiweka kwenye sauti ya juu ili muweze kusikia wenyewe. Kaanza kupiga simu nyumbani aweze kuzungumza na Alice.
Hello?
Hello, darling.
Mpenzi,
Honey, are you coming for break?
No, I cannot come home for lunch.
siji kupata chakula ya mchana.
No, did anybody come to look?
Kuna mtu alikuja kuniona jana nyumbani hapo?
No, honey.
Hapana.
He came.
Hakuna aliyekuja.
Indoors all the while.
Ilikuwepo siku nzima wala hakuna aliyekuja.
The best man. Did he not come there yesterday?
No, not at all.
Yule Dave hakuja.
No, I'll be home in a couple of hours.
Bye, darling.
Basi kwa heri, lakini hakuja mtu yeyote.
Which of you arranged this?
Sasa mna mpango gani?
Mike.
Nawauliza mna lengo gani?
Arrange what, Mike?
Look here, look here.
Sikiliza tafadhali, tafadhali.
Both of you are my friends.
Nyinyi ni marafiki zangu.
Dave.
Alafu wewe Dave ndio ulikuwa MC wakati naoa.
What? I was thinking that you would change your mind.
Sikujua kama ungebadilisha akili kutaka kunivurugia ndoa yangu wewe.
I can see you are up to something evil.
Nimeshaona una mbinu fulani za kutaka kuniharibia ndoa.
Stop it!
Mimi hivi Michael, tunakueleza kwa tulikuja nyumbani kwako unasema kwamba tumekuja kukuharibia ndoa sisi.
I walked us out of the house and
Will you come here and wreck my
Tafadhali, tafadhali, tafadhali msitaki kunivurugia ndoa yangu. Mlango uliowaleta ndo huo, mtoke.
door?
You walk out, you're walking us out of your office?
Mnatufukuza ofisini.
Have you gone out of your mind?
Why do you come here to...
Bwana, nimesema hivi hamwezi kuja hapa kumsingizia mke wangu, mtoke.
Oh, that's no problem. That's good. That's no problem.
Mbio mbio Mr. Michael.
Let me tell you something.
Sikiliza Michael.
I'm going to regret it.
Kwambia utajuta.
I'm surely regret it.
Iko siku utajuta, unatufukuza sisi ofisini.
It will do you a lot of good if you can go back to that fellowship you abandoned. Let's go.
No, look, Satan transforming himself.
Don't worry. It's not your fault.
Nasema muondoka, hamwezi kuja hapa kumsingizia mke wangu.
Okay. All right.
Sasa hivi alikuwa ni majira ya jioni, kipindi ambacho Mike alisharudi nyumbani, anacheza na yule mtoto wa shangazi yake, ni msichana Viviana.
Here you are.
Wakati anacheza na kile kitoto cha kike Vivian chenye umri wa miaka 4,
Me. Okay.
kumbe ni kipindi kile kile mke wake yule yule Alice au matatizo amekuja, anaangalia jinsi Mike anavyozidi kupendana na kucheza na kile kitoto Vivian, kitoto cha Sister Esther. Amechukia sana sasa hivi Alice, disaster au matatizo.
Look at. Okay, let me blow it after I'll give it.
Ameamua sasa hivi kuja fujo fujo.
Come and sleep.
Nipe huyu mtoto, nipe huyu mtoto, jamani uniache, jamani uniache. Mtoto anakataa, lakini Alice au matatizo disaster amembeba juujuu. Michael hana usemi, hana neno, anamtoa nje mtoto. Yeye ana lengo lake, anataka amsurubu. Kamshikia kiboko, piga piga mtoto, piga mtoto. Mbio mbio amekuja Aileen, vile vile anakuja Henry. Kuna nini?
Somebody talk to me. I say, what is going on here?
Kuna nini? Kuna nini? Nasikia kelele kelele. Namwona kaka, mke wako anampiga huyu mtoto Alice, anampiga Vivian. Vivian kakosa nini? Michael ameona amtulize tulize Vivian, anamwambia Alice waingie ndani. Baada ya kuingia ndani sasa hivi
Sorry, baby.
Alice.
kuna nini? Kwa nini unampiga mtoto?
That child.
Hapana, uchague mmoja. Mimi niondoke ubaki na huyo mtoto Vivian. Nakwambia chagua mmoja kati yangu na Vivian.
Honey, You know I will always choose you.
Si unajua kwamba huyu ni mtoto wa shangazi yangu?
You see,
Amemleta hapa nikae naye tena, mimi mwenyewe ndo nimemuomba.
only 4 years old.
Unajua sasa mtoto wa miaka 4 jamani, haelewi kitu.
Cruel.
I want you to return her.
Hapana, mimi nasema umrudishe, mpeleke kwa mamake au mpeleke kwenu kijijini.
Said I want you to return her to your mother in the village.
Nasema umpeleke kwa mamako kijijini au mpeleke kwa mama yake.
I'm tired.
Nimechoka mimi na huyu mtoto. Maskini Michael anapambana na maisha kuwa mwanamke huyu, mwanamke mchawi, mwanamke matatizo, mtoto wa mwanamke kibonge shani yabo.
Treat her of all these wounds.
Lakini sasa unafikiri kijijini watanielewaje?
We could return her to the village.
Mke wangu, baba na mama watanielewaje kuona narudisha mtoto?
Today.
Nishakwambia kwamba aondoke leo. Tena leo hii hii nataka mtoto huyu aondoke. Michael hana usemi. Sasa hivi ni kipindi ambacho alikuwa ameamua kumuita Henry pamoja na Irene.
Oh my God.
Lakini Michael unasema tumrudishe mtoto huyu kijijini.
That now.
Yes.
Kuna nini kaka? Kwani tumrudishe?
The way I saw her, I think that
Mimi nilivyoona mke wangu amekataa, amesema nichague mmoja, nioe Vivian au yeye.
You can't do this now.
Lakini kwa nini unafanya hivyo kaka?
Little girl brother. And she's only.
Huyu ni mke wako, yuko chini ya amri wako. Kwa nini sasa kuamuru kwamba umrudishe huyu mtoto kijijini? Nimeshasema hivyo.
you must obey my wife and love her.
Tafadhali, huyu ni mke wangu, ninampenda.
I think I'm making
Nawapa amri, unapaswa kumheshimu. Nimeshasema kwamba mtoto arudishwe kijijini. Kama apelekwi kwa mama yake shangazi Esther, basi apelekwe kwa baba na mama. Jiandae tena, wewe ndio unapaswa kumpeleka mtoto. Baada ya kutoa amri Michael. Sasa hivi ni kipindi ambacho kitoto kile cha kike Vivian kilishavalishwa, sasa kinaandaliwa rasmi ili kiweze kupelekwa kijijini kutokana na amri aliyoitoa Alice au disaster matatizo. Irene alikuwa ameamua kuchukua sanduku mojawapo katika masanduku ya Michael, anapakia nguo za mtoto huyu Vivian. Kumbe kipindi kile kile alikuwa anakuja Alice au disaster.
So, my brother's box too.
Sanduku la mume wangu nalipeleka wapi? Ndio unaweka nguo za mtoto kupeleka kijijini?
Answer me.
Nieleze. Irene hataki kumjibu kabisa. Pale pale sasa Alice ameamua kwenda jikoni, anakuja na box.
Use this.
Sema nguo za mtoto ziweke huko kwenye box la TV. Wacha nyamaza. Lakini jamani, kwa nini unafanya hivi wifi? Henry amekuja, anataka kujua kulikoni. Angalia anavyofanya wifi. Ati nisiweke nguo za mtoto Vivian kwenye sanduku, niziweke kwenye box la TV. Kwa uchungu mkubwa maskini ya Irene analia.
What is it?
Amekwenda na kumuita kaka yake. Michael anakuja.
I was only suggesting that
Mimi nilikuwa napendekeza kwamba nguo za mtoto ziwekwe kwenye box la TV.
baby gets
Iko kwenda na sanduku.
But I said something now. She said that she wants.
Kaka, unaona kweli inawezekana tupakie nguo kwenye box la TV, tuache sanduku?
This should not bring any trouble, whether box or carton.
Kwani kuna tatizo gani?
For Christ's sake, use whatever you like and
Nguo si nguo tu, kisha uziweke kwenye box, uziweke kwenye sanduku, zinabaki zikiwa hivyo, kwani zitabadilika? Baada ya kusema hayo, Michael ameamua kuondoka.
I don't use this box.
Hapana, tumia sanduku. Henry ameamua kujisimamia.
You better reserve your tears, for you still have many.
Sasa mmeamua kwamba mchukue sanduku eh? Chukua hilo sanduku moja kwa moja liwasaidie na umaskini wenu. Henry amejisimamia, amekataa kata kata kwamba nguo za mtoto huyu Vivian haziwezi kupakiwa katika box la TV kupelekwa kule kijijini Kaduna. Ametoka kwa nje sasa. Kumbuka Michael nayo magari zaidi ya matatu. Sasa hivi dereva wa gari dogo anaambiwa kwamba apakie mizigo ndani ya gari, mpakie Irene pamoja na mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 4, mtoto wa kike Vivian, wapeleke kule kijijini Kaduna. Henry pamoja na Irene hawana jinsi, inalazimika sasa Irene ndiye amsindikize mtoto kwenda kijijini. Kumbe kipindi kile kile wakati dereva anataka kuwasha gari, amekuja Alice, anaanza kumhoji maswali Michael.
Why?
Nini unawapa gari?
Come out.
Watoke kwenye gari washuke.
Give them money.
Wape pesa waende wapande daladala.
Wait. I
Akazihesabu pesa.
have this.
Chukua hizo pesa.
Mwende mpande daladala.
Why?
Kwani hizi pesa hazitoshi? Hazitoshi. Masikini msichana huyu Irene hana uwezo. Namuona kaka yake alivyokaa kimya pembeni. Ameamua kushusha mizigo ndani ya gari la kaka yake Michael. Amezishikilia zile pesa alizopewa na yule wifi yake Alice.
Honey,
Mpenzi, najua ya mambo lazima twende na bajeti, tupige mahesabu.
be back, huh?
Kuendesha gari mpaka kijijini Kaduna, afadhali waende wapande vile vidaladala. Wameingia ndani ya gari. Gari inayopeleka moja kwa moja kijijini ni gari aina ya IC. Kumbe gari hilo lilikuwa ni bovu bovu. Ni gari aina ya Cross Lines. Cross Lines ikiwa njiani katikati kabisa ya safari kabla ya kufika Kaduna, gari hilo limeanza kuzimika zimika. Abiria wameanza sasa hivi kuzozana na dereva. Dereva anashuka, gari hilo limeziba sasa hivi tangu ameanza safari ya nne. Dereva ameshajaribu kukorokocha hilo gari lakini inaonekana limemshinda. Na wafungulia abiria. Abiria wanadai nauli zao. Kumbuka ndani ya gari lile lile ndimo alimopanda Irene akiwa na kile kitoto cha kike Vivian, wanakwenda kijijini Kaduna. Wanataka pesa zao watu. Pesa tunataka nauli. Turudishie nauli kwa sababu kutufikisha tulikokuwa tunakwenda. Anamkaba dereva, lakini dereva huyu anajisimamia, anakuwa mkali. Anataka kuua mtu. Bwana anasema chukua mizigo yenu mtoke. Sitoi pesa, sirudishi pesa. Dereva huyu amejisimamia, amewakatalia kabisa kabisa abiria wote walioshuka ndani ya gari kwamba hawezi kurudisha pesa. Na kipindi hicho hicho sasa Irene na yeye vile vile ameona ashushe mizigo. Kumbuka Irene ana mtoto mdogo Vivian. Pesa alizopewa ni zile zile alishazilipa kabla gari ile alijatoka kule katika kituo. Dereva ameingia anajaribu kukorokochoa gari lake. Sasa inambidi sasa hivi Irene aende sasa jaribu kumbembeleza dereva.
To take another vehicle now.
Kama ni uturudishie angalau nusu ya nauli tuchukue gari jingine.
Driver, please give us part of the money to take another vehicle now.
Dereva tuchukue gari jingine turudishie nusu ya nauli.
Please, if not for my sake, for this little.
Angalia angalau muonee huruma huyu mtoto. Mimi
Please now.
juhudi zote kubembeleza kote alikojaribu kukufanya Irene, dereva huyu ameonekana kabisa kwamba hataki, hawezi kurudisha hata senti. Amebaki mtu wa kuombaomba lifti kwa magari yanayopita. Yale magari hayasimami, yanampita mkuku. Fanye nini na mtoto mdogo Vivian?
No matter what they will try, even when I fall from your grace, you will stay. 'Cause your steadfast love and
Imebidi akae maskini ya Irene.
I said there's no water here, eh? What do you want me?
Kipindi hicho hicho maskini Vivian naye analia na njaa. Sasa unataka nifanye nini Vivian? Nikupe chakula nikipate wapi? Kumbe ni katika kipindi kile kile wakati Irene anateseka akiwa na mtoto Vivian, alikuwa anapita Mr. Dave. Dave ameiona sura kama ameifahamu. Kufika mbele amesimama akapiga reverse gari lake. Ameitambua ni sura ya Irene mdogo wake na rafiki yake Michael.
Irene,
We Irene, tafanya nini na huyu mtoto mdogo huku kichakani?
you and baby girl.
Wife wants baby girl out of the house.
Unajua yule wifi yangu alimfukuza huyu mtoto eti hamtaki kwenye nyumba, nikalazimisha eti nimrudishe kijijini.
God.
Nini?
We've been trapped here for almost 4 hours.
Sasa tumekuja humu kwenye hili gari.
I know.
Gari limezimika, abiria wote wameshuka, dereva huyu namwambia nirudishie pesa hataki.
Driver.
We dereva.
Driver. Driver.
We dereva nakuita.
Driver.
We.
I am talking to you, My friend. What?
Unajifanya kiziwi?
Their money so that they can transfer.
Warudishie pesa angalau nusu ya pesa wachukue gari jingine.
Yes. Now you must go take repair the motor. Are you talking to me like that? Before.
Unaniambia hivyo?
Anyway, I don't blame you. It is poverty that is disturbing you.
Kumbe sio kosa lako.
Worry you.
Ni umaskini wako.
Inside the bed.
Unanitukana mimi? Sasa hivi ameona huruma, akaamua sasa hivi amuingize huyu msichana Aileen akiwa na mtoto Vivian ndani ya gari lake, awape lift angalau wasogeze kwa mbele katika kituo atakachofika, aweze kuwapa nauli aweze kusafiri moja kwa moja kwenda Kaduna.
Just ask people to leave the house. Just like that.
Yaani wifi yake anaamua kumfukuza huyu mtoto. Mtoto anakosa gani huyu? Sasa hivi ule uchawi anazidi kufanya halisi matatizo. Siku ikiwa ni saa 8 ya usiku, ameamka anaanza kuwanga kama kawaida. Masikini Michael yeye hana habari kwamba mkewe ameamka usiku anawanga, anaroga. Yeye anazidi kuuchapa usingizi. Kumbe yeye nia na lengo lake anataka ammalize Henry, wakati huo ikiwezekana ammalize na Haileni. Henry ameshtuka. Na Haileni kule alikokuwa kijijini vile vile ameshtuka. Michael anaamka. Amesikia kama vile amesikia ukelele aliyoutoa Henry, lakini mke wake anamwambia arudi tena kitandani walale. Sasa hivi ilikuwa ni siku nyingine,
Where is this old fool? Hey, security! Hey,
alikuwa anatoka katika matembezi yake. Sasa hivi Alice au matatizo, anamuita mlinzi. Kumbe mlinzi gatekeeper alikuwa amekwenda kukojoa. Sema unakataa kunifungulia gate wewe. Nakuuliza unakataa kunifungulia gate, unasema kwamba ulikwenda haja ndogo. Haja ndogo maana yake nini? Pumbavu. Una kazi tangu leo, toka. Toka, toka, toka kabisa, sitaki nikuone. Maskini mlinzi huyu gatekeeper anajaribu kubembeleza bembeleza, lakini wapi?
Yes.
Henry anayetaka kuingilia.
Crowding my life and my house.
Nimekuja hapa napiga honi, nimekaa pale karibu saa nzima, hataki kuja kunifungulia gate.
No more of that.
Sitaki kumuona, aondoke.
But let me back am now, brother.
Tafadhali wacha nimbembeleze mama.
So why didn't you tell her?
Kwa nini umemkalisha nje kipindi cha saa nzima? Jamani, saa nzima wala haikutimia. Amekuja na msichana mwingine. Msichana huyu anataka afanye kazi badala ya yule Kaite aliyemfukuza. Msichana huyu kamtoa kule katika ngome kuu ya wachawi. Msichana huyu naye vile vile ni mchawi. Amefika katika nyumba ya Michael. Ameamua kupiga simu nyumbani kwa mama yake mzazi, ni yule mwanamke Kibonge Shani Yabo.
Mom.
Mama.
Mom.
Mama,
I need a security man for
sasa hivi natafuta uniandalie mtu mmoja ambaye ni mlinzi, atakuwa gatekeeper, atoke katika kambi yetu ya wachawi.
King Dubious
Nimeshaleta msichana ambaye atafanya kazi za ndani, naye ni mchawi.
Joseph.
Sasa hivi unisaidie mama, utafute mlinzi lakini naye atoke kwenye kambi yetu ya wachawi.
Tom, the new house help is just moving in. Oh, beautiful.
Kumbe safi, umepeleka yule msichana mchawi mwenzetu eh?
Working as planned.
He, kumbe mambo yetu yanaenda vizuri.
Mom.
Ndio mama.
See you at the coven tonight, okay?
Sasa usiku ukija kwenye ngome tutazungumza zaidi na kupenda mwanangu.
I love you. Bye. Henry! Henry! Come here.
Henry ameitwa.
Girl is Afiong.
Huyu msichana niliyemleta atakaa hapa, atafanya kazi badala ya Ekaite.
An Akwa Ibomite like
Atakuwa anafanya kazi za humu ndani. Nenda umuonyeshe chumba alichokuwa anakitumia Ekaite. Henry amepewa amri. Hana jinsi, Henry inabidi ampeleke yule msichana.
Look, me is that Brother Michael is under a spell. That woman has given him come me.
Sasa hivi alikuwa amekuja kutembea kwa mara nyingine ni yule Sister Esther, baada ya kusikia yule mtoto wake Vivian alisharudishwa kijijini Kaduna.
Without crowd.
Anajaribu kumpa story mambo yanavyokwenda ndani ya nyumba. Aileen pamoja na Henry. Aileen kaisharudi kutoka Kaduna.
He doesn't have a pastor.
Yeah.
Hawezi kusema chochote.
To church even before he met.
Hata kanisani haendi kabisa tangu alipo kanisani.
Kumbe nimeona tatizo linakojitokeza sasa hivi, yani haokoki tena kabisa, hata kanisani haendi, haendi kwenye kwaya, haendi popote, hahudhurii ibada ya aina yoyote.
No longer in the faith, eh? Full, there are dangers there.
Naona sasa kaisha kumbwa na minyororo ya shetani.
I think all we need to do is...
Sasa tunalopaswa kufanya kusali sana, kuomba, kumwombea Michael.
Are you born again?
Mambo anayofanya Michael sasa hivi hayafanyi kwa akili yake.
Mine led me to the Lord a few days ago.
Mimi kila siku nakwenda kanisani shangazi.
Need anybody again. Personally, I am going to plan for that woman. I would.
Mimi sitaki mambo ya ulokole, mimi nitamshughulikia huyu Alice mimi. Hapana.
You have failed already.
Usifanye hivyo, nakwambia kama shangazi yako.
Battle.
Ukitaka kushindwa wewe utake kupigana kwa kutumia mateke, magumi, sijui kupiga vichwa au kutumia silaha.
Fight through God.
Hakuna silaha kubwa inayozidi maombi, kuomba kwa Mwenyezi Mungu.
Spiritual battle with your flesh and blood.
But how? How? Look at my sister every day.
Angalia, angalia kila siku humu ndani ni matatizo shangazi.
That is where salvation.
Nasema hivi ndio maana nawaambia jamani, tuendelee kuokoka.
If you are not born again, this is what you will.
Achana na mambo ya Michael. Michael mwenyewe ameshaanguka sasa hivi, sio mlokole tena.
And she's going to see the.
Nawaambia silaha kubwa tutakayoitumia kupambana na huyu mama pamoja na vitendo vilivyompata Michael, silaha pekee ni sala.
You cannot do it. Don't let me fall
Amepiga magoti mwanamke huyu shangazi Esther.
to do your
Sister Esther anaomba, Sister Esther anasali, anaiombea familia nzima ya kijana Michael.
is try in your love. Don't let my enemies, Lord, triumph over me. And my song shall be hallelujah. King of glory, because in your word you say concerning the works of my